ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, mola wetu mtukufu, na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kukuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kwani kumcha kwake ndiko kwenye mafanikio yetu ya hapa duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, min alazminati allati amara Allahu ibadahu bita'dhimiha wa muraati hurmatiha alashhuru alhurum, miongoni mwa nyakati ambazo Mola wetu ametutaka tuzitukuze na kuchunga heshima yake ni miezi mitukufu. Pale aliposema Mola wetu mtukufu, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, hesabu hii imeanza tokea siku aliyoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo miezi 12 imo miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa, basi msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Ndugu zangu Waislamu, miezi hii, miezi mitukufu ambayo tunayoishi nayo, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ameifafanua kwa kusema, inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, hakika wakati tayari umesharudi kama yalivyo maumbile yake, kwa sababu Waarabu walikuwa wamebadilisha zile nyakati kwa sababu ya kufanya yale yao, kama alivyosema Allah jalla waala, innama nasiu ziyadatun fil kufri, yani hakika kuakhirisha miezi na kuiweka ule wakati ambao mtu anautaka, hiyo ni ziada katika kufru, kwa sababu mwezi unabaki pale pale, isipokuwa tu yale maovu wanazidi kuyafanya katika miezi mitukufu. Walikuwa wakifanya hivyo, lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha ile hesabu kwamba inakwenda vizuri, kwamba inna zamana qad istadara kahayatihi, wakati umesharudi kama maumbile yake. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, tokea Allah alipoumba mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12 kama ambavyo tunavyoshuhudia ni sanatun hijriyatun wa sanatun miladiya, vile vile ni mwaka wa Kiislamu na mwaka ambao si wa Kiislamu, miezi ni 12. Minha arba'atun hurum. Taban, mwaka unaokusudiwa hapa, unaokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwaka wa Hijiria. Sasa katika miezi hiyo 12 imo miezi minne mitukufu, thalathun mutawaliyat, minne katika hiyo au mitatu katika hiyo minne imefuatana, mitatu katika hiyo minne mitakatifu imefuatana, ambayo ni Dhulqa'dati wa Dhulhijjati wal Muharram, ni mwezi wa mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne. Hii yote ni miezi mitukufu imefuatana. Wa Rajabu Mudhar, na mwezi wa Rajab wa kabila la Mudhar, alladhi baina Jumada wa Shaaban, mwezi ambao uko baina ya mfunguo tisa na Shaaban, mwezi 11. Ndio huu mwezi ambao tuko nao. Na kwa nini ukaitwa Rajabu Mudhar? Wanasema maulama kwamba hawa Mudhar ni kabila ambalo walikuwa wakiutukuza zaidi mwezi huu kuliko Waarabu wengineo, ndiyo maana ukanasibishwa kwao wao. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumo katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao ulikuwa ukitukuzwa na Waarabu katika zama hizo.
Lakini sisi Waislamu tunatakiwa tufuate mwenendo ambao umekuja nao Uislamu kuthibitisha utukufu wa miezi hii. Kwa hiyo Arabu kanat tuadhimu hadhihi al-ashhur al-hurum, walikuwa wakiitukuza miezi hii mitukufu. Fala tasfiku fiha daman wala ta'khudhu fiha bitha'ri, walikuwa hawamwagi damu kwa sababu ilikuwa kawaida yao ni vita. Kabila kupigana vita na kabila jingine, kushinda, kuchukua masuria na kadhalika, na kuteka miji, ndivyo ilikuwa maisha. Kwa hiyo lakini inapokuja miezi hii hujizuia na mambo hayo, na wala hawalipiziani kisasi katika miezi mitukufu. Wajaa alislamu liyuakida hurmata al-ashhur al-hurum, Uislamu umekuja kusisitiza na kuthibitisha utukufu wa miezi hii mitukufu ya Uislamu, miezi hii mitukufu ambayo Mola wetu ameitukuza kwa hikma yake. Na kwa nini ikaitwa ni al-ashhurul hurum? Litahrimi alqitali fiha, kwa sababu imeharamishwa kupigana vita ndani yake. Walianna almuharramati fiha ashaddu min ghairiha min ash-shuhur, na kwa sababu mambo matukufu au yale yaliyoharamishwa huwa ni makubwa zaidi kuliko yanayofanyika katika miezi mingineyo. Kwa hiyo maovu yanakuwa ni makubwa zaidi, kama alivyosema Allah jalla waala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Sio kwamba dhulma inafaa katika miezi mingineyo kwamba haifai katika miezi mitukufu, hapana, bali kwamba lianna dhulma fiha ashaddu min adh-dhulmi fi ghairiha, kwa sababu kufanya dhulma katika miezi hii ni jambo baya zaidi na ni kubwa zaidi kuliko kufanyika katika miezi mingineyo. Na nini maana fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu? Wanasema wanazuoni, adh-dhulmu naw'an, dhulma ipo aina mbili. Dhulmu nafsi bilmaasi, ni ile mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kutenda maasi. Hiyo ni kuidhulumu nafsi yako, hata kama hukumsababishia mtu yoyote athari, basi ikiwa umefanya maasi, basi hapo unahesabika umeidhulumu nafsi yako, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na dua ya kuomba baada ya tashahud, alipoulizwa na Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, akamjibu akamwambia, sema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant, ila akhiri alhadith, kwamba sema, ewe Mola, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi sana, na hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa wewe. Hiyo imekuja na tafsiri kwa maana ya dhulma ndiyo maana ya dhambi katika hadithi hii. Ndiyo maana tunaona hapa kuidhulumu, kudhulumu nafsi manake ni kufanya maasi, kwa sababu inapelekea hiyo nafsi kuja kuadhibiwa kwa dhambi hiyo, ima hapa duniani au kesho akhera. Kwa hiyo tumekatazwa kujidhulumu nafsi zetu, kwa maana kuidhulumu nafsi, lakini wa dhulmu lghairi bil'tidai bilqauli au alfi'l, aina nyingine ni kumdhulumu mwingine kwa kumfanyia uadui, ima kwa maneno au kwa vitendo, na hii inajulikana nayo haitopatikana msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka upatikane msamaha wa yule aliyetendewa. Kwa hiyo haya yote yanajumuishwa katika fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu, kama ambavyo tunapaswa kujiepusha na maasi katika miezi mingineyo, basi katika miezi hii tulionayo mitukufu tunapaswa tujiepushe zaidi na tujichunge zaidi kuliko tunavyojichunga katika miezi mingineyo. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo maasi huwa ni mazito katika mizani, basi vile vile na taat, mambo mema nayo huwa ni mazito zaidi katika mizani ya mja. Kwa hiyo pamoja na kujiepusha na maasi na maovu, basi tunapaswa tukimbilie katika kufanya khairati mbalimbali na mambo mema mbalimbali, na mambo mema yanajulikana.
Inakusanya mambo mema ambayo yanamhusu mtu mwenyewe binafsi yake, ikiwa ni kutekeleza mambo ya wajibat, ikiwemo swala za fardhi, kama mtu ana madeni ya funga yalipe, kuleta kutoa sadaka au zaka kwa waliowajibikiwa na mambo mengineyo mengi, kama ambavyo tunavyoelezwa kutoa sadakat ni jambo jema sana, kama ambavyo inavyoshajiishwa katika msikiti wetu huu kutokana na marekebisho na maboresho yanayoendelea, basi ni vyema kuendelea kutoa sadaka, na kila pahala panakuwa pana jema lake ambalo linahimizwa zaidi kuliko pahala penginepo, au katika hali ambayo inayoshajihishwa kuliko hali nyingineyo. Kwa hiyo kiujumla, ndugu zangu Waislamu, tuendelee kufanya mambo mema, kwa sababu hayo mema katika miezi mitukufu yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko yakiwa katika miezi mingineyo. Tunaonaje ikiwa mtu atafanya mema, atasali msikitini jamaa na yule ambaye atakayeswali nyumbani, je, hawa malipo yao yanafanana? Bila shaka hayafanani, hayafanani, kama ambavyo ilivyokuja kwamba salatul jamaa kwamba khairun min salati alfardhi bi 27 daraja, kwamba sala ya jamaa ni bora zaidi kuliko sala ya mtu peke yake kuliko daraja 27. Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu wa eneo. Eneo la msikiti limetukuza hadhi ya ile sala na ule umoja wa Waislamu. Na ndo hivyo hivyo basi, amali hutukuka kwa utukufu wa wakati, kama ambavyo amali hutukuka kwa utukufu wa pahala, basi vile vile amal hutukuka kwa utukufu wa wakati. Ndio kama sala ambazo zinazosaliwa katika misikiti ya Makka na Madina haziwezi kulingana na zile swala ambazo tunaziswali katika misikiti yetu. Kwa sababu gani? Ya utukufu wa eneo. Basi ndio hivyo hivyo na matendo yetu nayo hutukuka kwa utukufu wa wakati. Kwa hiyo tujitahidi katika kufanya mema katika nyakati tukufu na kujiepusha na mabaya, ili tuweze kupata mavuno makubwa katika nyakati hizi. Tumwombe Allah Jalla waala atuwafikishe katika kufanya mema na kuepuka mabaya, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده la sharika lahu ta'dhiman لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah Jalla waala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, mwezi tulionao, mwezi mtukufu, umesadifiana ndani ya wiki hii na kuingia kwa mwaka mpya wa Kikristo, mwaka 2000.
2026. Mambo haya ndugu zangu Waislamu yanatukumbusha kauli yake Allah Jalla waala aliposema, ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqu llah inna allaha khabirun bima taf'alun, bima ta'malun. Yani, enyi mlioamini, mcheni Allah na iangalie kila nafsi yale iliyoyatanguliza kwa ajili ya kesho, na mcheni Allah kwa sababu Allah anafahamu na ni mwenye habari za kutosha kwa yale yote mnayoyatenda. Hii ndugu zangu Waislamu inatupelekea na inatufahamisha kwamba tuwe na muhasabatu nafsi, tuwe tunajitathmini nafsi zetu kila ambavyo miaka inavyokwenda. Tujitathmini nafsi zetu, tujitathmini familia zetu, miji yetu na nchi zetu vile vile. Tujitathmini kila miaka inavyosonga, wapi tumepatia tupaendeleze, na wapi tumekosea tuparekebishe. Hili ndiyo jukumu letu sisi Waislamu, na kwa kuwa inawezekana kwamba baadhi wameghafilika nalo, sasa wale ambao si Waislamu ndio wameyachukua, ndiyo yamewafaa katika maendeleo walionayo ya kidunia. Sasa sisi Waislamu tunapaswa kwamba tuwe mstari wa mbele katika kujifanyia tathmini katika kila hali zetu, tukianzia katika hali za ibada, mahusiano yetu na Mola wetu, tukija katika mahusiano yetu na watu wetu wa karibu na waliotuzunguka na wote tunaoamiliana nao. Je, matendo yetu yanaendana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho ya mtume wake au yanakwenda kinyume? Sasa kama yanakwenda kinyume, tunapaswa tujisawazishe na tuweke malengo mazuri kwamba mwaka huu ulioingia kwamba tutafanya mazuri zaidi kuliko yale ambayo tuliyoyafanya katika mwaka uliopita. Lakini wakati huo huo tunaazimia kwamba yale makosa tuliyoyafanya katika mwaka uliopita kwamba hatutoyafanya tena katika mwaka huu tulionao, tukijua kwamba kila miaka ikenda ndiyo tunakaribia katika vifo vyetu, kama alivyosema msemaji kwamba inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajali fa'mal li nafsika qabla al maut muhtasiban fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali, kwamba sisi binadamu huwa tunafurahi sana kwa hizi siku zinazokwenda. Happy New Year, happy New Year, happy birthday, tunafurahi, lakini kumbe kila siku ikipita inakusogeza na ajali yako uliyoandikiwa, ikiwa ni ajal au tukio ambalo umeandikiwa ambalo ni qadar, ndo linakaribia sasa. Je, ulifurahikie au ulihuzunikie? Wa kulla yawmin madha yudni min fa'mal li nafsi, basi mja fanya amali njema kwa ajili ya nafsi yako, kabla almauti muhtasiban, kabla hujafa huko ukitaraji malipo. Fa innama ribhu wal khusran, kwani hakika faida na hasara hupatikana katika matendo yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tufanye matendo yaliyo mema ili tukikutana na Mola wetu tukutane katika hali anayoipenda na kuiridhia. Tumuombe Allah atuwafikishe katika hayo na atusukume katika kheri na atuepushe na shari, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allaha amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار وتنزانيا بلادا آمنة مطمئنة.
سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان، واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم ولاتنا وولاة أمور المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.